Yo, it's me bin_Yusuf23. Unaweza kunipata hivi kwenye mitandao yote ya kijamii, yani Instagram, TikTok, Thread, Facebook, kote unaweza kunipata kama bin_Yusuf23. Jambo la msingi na la sekondari ni wewe kunikabidhi followers yako kwa ajili ya trending mbalimbali zinazoendelea mitandaoni, lakini unaweza kupitia kurasa zetu za Instagram, TikTok, Facebook, Thread kote kama tnc.tz na ukatupa pia ukatubless followers yako. Lakini jambo jengine, usahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya TNC TZ, maana kusubscribe tuweze kujipatia trending zote zinazoendelea mitandaoni. Sasa bwana, let's go direct kwenye swala zima linaloendelea siku ya leo. Swala zima linaloendelea siku ya leo ni kuhusiana na msanii Lavalava. Tunajua siku ya Ijumaa ambayo ni tarehe 15 anaenda kuachia EP yake ambayo ni ngoma 5 ikiwa na intro moja ambayo takriban ni kama ngoma 6 hivi. Sasa leo ameonekana katika ofisi za BASATA, ameenda kuwasili au ameenda katika ofisi za BASATA kuitikia wito ambao ameitwa, na wito huo unaashiria kwenye masuala mazima ya kibiashara ya muziki. Sasa hivi tunajua kwamba msanii Lavalava anajitegemea, so kuna masuala mbalimbali huenda akawa ameitiwa. Tunajua kwamba hakuna ngoma yoyote aliyoitoa hivi karibuni huenda ikawa ina matatizo, maana mara nyingi wasanii wamekuwa wakiitwa BASATA kwa matatizo mbalimbali kama vile ngoma kuwa na baadhi ya maneno ambayo yanaashiria matusi, kama vile kutokuwa na maadili kwenye video ya ngoma hizo husika. So tunajua wamekuwa wakiitwa kwa mara kwa mara kwa matatizo yao, lakini tulishawahi kuona pia msanii Mbosso aliweza kutembelea tu BASATA kwa sababu ya EP yake aliyoweza kuiachia. So huenda na Lavalava ikawa ndo ameenda zake katika ofisi za BASATA kwa sababu Ijumaa anaelekea kwenda kutoa EP yake, na tunajua kwamba ukitoa EP lazima uhitaji kufanya show mbalimbali kwa ajili ya EP hiyo. Sasa huenda ikawa anaenda kuchukua vibali, huenda ikawa anaenda kupata vibali mbalimbali vya muziki wake na hivi na hivi, kwa sababu we know that Baraza la Sanaa Tanzania BASATA wao ndo wanasimamia sanaa nzima yote ya muziki, ya movie, ya kila kitu. So huenda msanii Lavalava akawa ameenda kule kwa ajili ya masuala mazima ya kimuziki yake, kwa sababu walikuwa wameonekana katika picha yeye na crew yake nzima ya Bite Gang, huku amevalia fulana ambazo zina cover ya EP yake ambayo anaenda kuiachia siku ya Ijumaa. Nadhani huenda ikawa ndo swala hilo zima, kwa sababu mpaka sasa hivi haijawekwa wazi BASATA alienda kufuata nini. Akiweza kuweka wazi, basi tutarudi tena tutakuwekea hapa hapa ndani ya TNCTZ BASATA alienda kwa ajili ya nini. Lakini tukae mkao wa kula Ijumaa Lavalava, baada ya we remember that Lavalava aliweza kushirikishwa katika EP ya mwanamuziki kutoka nchini Kenya, kama sio Kenya ni Uganda, lakini right now yupo katika EP yake mwenyewe ambapo ndani yake kuna mtu mzima Billnass tulimuona, lakini kuna Yami ambaye alitaka mwanadada Juma Lokole anamuita marehemu. Sasa unaweza ukatudondoshea comment yako hapo chini, ukitudondoshea comment yako hapo chini sisi tutapita nayo kama kawaida. Ulikuwa nami bin_Yusuf23. Usahau kunifollow kwenye mitandao yangu yote ya kijamii. Jambo la msingi na la sekondari, usahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya TNCTZ, maana kusubscribe tutaweza kujipatia trending zote zinazoendelea mitandaoni. See you until the next time.